Nikikuja kwa hii muungano wa sisi kama Waluhya kutoka Kakamega County, Trans Nzoia, Busia na Bungoma mpaka Vihiga. Mimi nataka kushukuru hao viongozi wetu, hao wenye tunajua kama George Natembeya, PK Salasya na Eugene Wamalwa, kujaribu kuleta Waluhya wakae kitu moja na chama yetu, tukuwe na chama yetu sisi kama Waluhya, tujivunie tuko na chama yetu. Hii maneno ya broad based government sisi tunasahau nayo. Sasa mimi nashukuru PK Salasya, George Natembeya na Eugene Wamalwa. Kwa sababu gani nataka kusema hivi kitu? Nasema hivi, tuanze kuangalia Kakamega County ndio mzee Raila Amolo Odinga anajuanga hao ni watu wake. Ukuje Vihiga County, ukuje Busia County. Lakini leo hii sasa viongozi wenye wako na macho ndio wameamua kuleta Waluhya tukue kitu moja. Juu sasa wale wenye walikuwa hawakuona Waluhya ni wale wakuona Waluhya, wakuona sisi Waluhya, yaani tuseme hawakuona Western ni ya maana sana. Lakini this round sisi nataka kuambia George Natembeya, nataka kuambia PK Salasya, nataka kuambia Eugene Wamalwa, chama hii yenye imekuwa ikiongoza Western, hii chama tunataka itoke Western kabisa. Tunataka tubaki na chama moja yenye ikiongea Western, Waluhya tunajua viongozi wetu wameongea. Hiyo ndio kitu mimi nataka kuambia PK Salasya na George Natembeya. Sasa hii chama inafaa ikuwe Western, ikuwe chama moja. Na ilikuwa hiyo ndio sauti ya Waluhya, wakisikia inabidi wajue ndio chama yao. Tunataka kumaliza hii broad based government yenye inakuja, mtu anaenda ana bargain na Waluhya kwa meza. Anaenda kwa meza ana bargain na Waluhya, anasema hao watu wako nyuma yake. Ati ikifika wakati wa nini, ati huyu president mwenye ako ndiye atakuja kupigiwa na Waluhya. This round hii ukora tumeshaijua. Na this round na sisi hatutaki hiyo mchezo. Hiyo mchezo, hii chama imekuwa imetembea Western sana, ikawa ni hiyo ndio kusema. Hii chama imefanya yani, ilikuwa imefanya yani mtu akisimama anaona yeye ndio sasa ndio anaweza ongea Western. Juu ya chama gani? Chama ya ODM iko pale. This round sisi Waluhya sisi wenyewe tumeamua. Tunakuwa tuko na chama yetu na tuko na viongozi wetu wenye wanafaa watulete pamoja. Wakishatuleta pamoja, pia sisi tukuwa na bargaining kwa table. Sisi kila mara chama ingine itakuwa inakuja inatufanyia sisi bargaining. Nyinyi ndio kwenda kupiga kura, lakini ikifika mahali pa kuingia kwa nini, kwa broad based government, nyinyi Waluhya mnatupwa huko. Mkishatupwa huko, akili inakuwa sisi huko pale Western inaanza mnaenda kwa meza, wanaanza kuwapigia pale Western, watu wangu wako huko wengi sana, 2027 watakuja kupigia kura. Sasa hii mimi nataka kuambia George Natembeya na Eugene Wamalwa na PK Salasya, kama mmeamua mnataka kusimama na msimamo mmoja, mlete Waluhya tukue kitu kimoja. Saa hii hatutaki bargaining ya mtu kukuja kutupigia sisi bargaining. Hiyo tumekataa. Bargaining itabaki sasa kwa hiyo chama kubwa, hiyo chama yao. Lakini sasa ikikuja hapa Western, sasa sisi Waluhya wenyewe tunafaa tukue tunaangalia mbele. Tuone pia sisi mbele. Sasa kila siku tutakuwa tunatumika, ati mtu mwingine anakuja, analeta anakuja anatumia jina ya Mluhya kuja kujifaidisha na chama yake. Sasa hizi Waluhya ndio tunafaa tukue tunachanuka. Naona tu Waluhya wengine wakizunguka huko wakisema ati tusipotembea na serikali tutajua hatujui. Ati tusipofuata huyu mtu hakuna ati tutajua hatujui. Juu wewe akili yako ni mbovu, imejaa mayai yenye imeoza. Ndio kwa sababu unaongea hivyo. Mimi nikiuliza wale wenye wamekuwa kwa uongozi since wakati wa Moi mpaka sasa hii, ni nini Western imefaidika? Since wakati wa Moi, ni nini government, nini Waluhya tumefaidika nayo? Tumekuja hii Mumias Sugar Company ikakuja ikamalizwa. Tukakuja Trans Nzoia ndio inakuja ikamalizwa. Tumekuja Pan Paper ndio ikakuja ikamalizwa. Na nini? Na viongozi wenye walikuwa kwanza kwa hii chama ya nini? Kwa hii nini? Kwa serikali kutoka enzi za Moi. Then viongozi wengine sasa wametokelezea, wanajaribu sasa Waluhya waone mbele, lakini bado unapata Waluhya wengine wajinga hawaoni mbele, bado wanaona nyuma, bado wanadanganywa na Canaan.
Kuja watu kama kina Mudavadi, nini wameleta pale Western? Ukija mtu kama Wetangula, nini ameleta pale Western? Hakuna kitu ameleta. Then bado nyinyi mnaendelea, wale wengine bado mnaendelea kubweka bweka mkisema ati tusipofuata serikali. Tunafuata serikali gani yenye haita hakuna kitu imesaidia pale Western? Ni nini imesaidia? Nini yenye tunaweza sema hii serikali imesaidia pale Western? Ndio mkuje mtuambie ati sasa sisi tulikuwa tunafuata serikali, ati tufuate serikali. Wewe kama ni Mluya mwenye uko na akili timamu, ufanye uongee vitu kama hizo. Na wewe kama wewe ni Mluya uko na akili, kama unajaribu utuambie kitu, uende Mathare upimwe, labda uko na shida ya akili. Sisi saa hii Waluya tunataka tukue kitu kimoja. Sio ati vitu za kubebwa bebwa kila siku. Sisi ni wa kubebwa kwa, yani sisi tunabebwa kwa mgongo, ikishafika huko mwingine ndiye anaingia pale, akishakula tumbo yake kija, Waluya mnabaki huko mkihangaika. Sisi ndio tunataka hii chama itoke Western. Ndio kitu tunataka itoke. Wale wajinga bado watafuata hii chama, waendelee kufuata hii chama. Kama kuna matunda Western wamepata kupitia hii chama. Hata wale watu wenye waliingia kwa hii chama ya UDA, wale kutoka Western, hakuna kitu wameleta pale Western. Mtu anakuja na wadanganya, anatoka anaenda. Mwingine amechukua hii chama yake kuona hii chama ndio iko na maarufu nini Western sana. Akienda kwa table kubargain, ana bargain na Waluya. Akienda kubargain, ana bargain na Waluya. Sasa kuna maneno ya kubargain na Waluya. Wewe kama unaona chama yako ni mzuri, peleka pale mahali watu wanaweza una bargaining nao, unaenda nao kwa table, ukishafika huko kushiba, unashiba ukiwa na wewe peke yako. Sasa hizi sisi tuko na watu wetu, viongozi wetu Waluya wenye watakuja kusimama na sisi na wameamua wanasimama na sisi. Saa hii maneno ya chama yenye hii chama tumeshaanza kuamua itoke Western. Na tena pale Western ikitoka, pia pale nini Ukambani hiyo chama ikuwa inatoka. Sisi hatutaki vitu za kubebwa bebwa ujinga kila saa. Ati mtu anabeba Waluya kila siku ujinga. Wewe kila siku wewe unabeba ujinga. Kila siku unabeba ujinga na chama yenye hata chama yenye haikusaidii. Ikifika kwa bargaining table hakuna kitu inasaidia. Wewe Mluya wewe unachukuliwa ati chama ya ODM inasaidia Mluya, imekusaidia na nini? Mtu akiingia kwa bargaining table ana bargain akiwa peke yake. Lakini wewe Mluya ni unasema akienda akiongea na president ati Waluya wako pale watakuja kukupigia wewe kura. Sasa hii this round hii chama inaenda kufanya ubroka kwa mahali kwingine, si hapa nini Western. Hiyo nimemaliza hivyo.